Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Kwa hali yoyote ilivyo ile, lazima tukubaliane, tukitaka kufaulu, kufanikiwa ni kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amegusa kila eneo, na kama tunahitaji pepo kikweli kabisa, basi wa kuigwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa tutamkataa kwa matendo yake, mafundisho yake, maneno yake, hakika tutakuwa tunadanganyana. Lazima tusikilize maneno yake na matendo yake ndiyo tuweze kufanikiwa. Jana nilikuwa naangalia maulidi kwa Alhaji Londa usiku. Alisimamishwa Sheikh Othman Hamisi kutoka Mtongwe. Katika maneno aliyozungumza, alizungumza tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa Mtume alikuwa na haya. Alipotoka yeye kuzungumza, akaingia Sheikh Muharram Mziwanda, akatabahari Mziwanda suala la haya. Nilijifunza kitu kikubwa sana na nikasema leo nitasema hichi. Nilizungumza hichi kitu kwa mama mwalimu, alhayau min aliman, alhayau la yati illa bikhair. Nilijifunza hawa ni mashehe wana ilmu kubwa, wana mambo mengi hawa ya kuzungumza, lakini kwa nini waligusia hii tabia ya haya? Nikasema tumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi wanawake, mimi nilibahatika nikazungumza, waliopokea wakapokea, lakini na wanaume jana wakazungumzwa hayo hayo. Nini maksudi yake? Tukubalini jamani kumjua Mtume tabia zake, na tukishazijua tuzifuate, na tukishafundishwa tujikague, ndipo tutakapofanikiwa na ndipo tutakapoipata pepo ya Allah Subhanahu. Ukhti Ubeda akaongea mengi, na mimi sitaki kutawilisha muda, na mimi nitasema tabia moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya tawadhu, kunyenyekea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya kunyenyekea watu, si kwa utume wake akawa ni fahari kwake kudharau watu, si kwa utume wake akawa yeye ndiyo bora, basi awe yeye ndio ana opportunity kubwa kuliko watu wote. Mtume alikuwa ni mtu wa kujishusha.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ana hadithi refu kidogo, lakini nataka nichukue kipande kimoja. Man tawadha rafa'ahu wa man tajabbara qasamahu. Mwenye kunyenyekea anamuinua Mwenyezi Mungu, anamtukuza. Wewe ukinyenyekea watu wakubwa, wadogo, na nafasi yoyote uliokuwa nayo, Mwenyezi Mungu anakuinua, anakutukuza. Lakini mwenye takabbar, mwenye kibri, qasamahu Allah, Mwenyezi Mungu anamtweza, anamshusha hivi. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad. Vipi tuwe wanyenyekevu? Tuanze kuwa wanyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu yote. Lazima tumpe haki yake Mwenyezi Mungu, kumnyenyekea. Katika swala tuonyeshe unyenyekevu, katika dua zetu tuonyeshe unyenyekevu, katika mahitaji yetu yoyote tunatakiwa tuwe chini, tuwe madhalili kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kufanikiwa.
Lakini nani mwingine wa kunyenyekea? Ni Mtume Muhammad. Ukishajua nafasi ya Mtume Muhammad sasa, ukajua kuwa ndio mwombezi wako siku ya Kiyama, ukajua ndiye mwalimu kuliko walimu wote katika ulimwengu,
Allahumma salli
ukajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo alokutoa we mwanamke katika hali ngumu sana, lazima utamnyenyekea Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi
Wa pili wa kunyenyekea ni Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nani mwingine wa kunyenyekea? Ni wazazi. Wale ambao wazazi wao wametangulia mbele ya haki, onyesha unyenyekevu katika dua zao unapoombea. Jifanye unavyoweza, lakini tafuta kitu watolee, ndio unyenyekevu huo,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
utafanikiwa. Swali, funga, toa zaka. Ikiwa huna radhi ya wazazi wawili, pepo yako ngumu. Lakini jamani, nani wengine kuwatukuza na kuwafanyia taadhima? Tuwe na tawadhu nao. Nazungumza nyinyi watoto na kutupenda kidogo. Mama zetu lazima tuwape heshima zao. Lazima watu wazima, awe na ilmu asiwe na ilmu, watu wazima lazima wapewe heshima zao.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini sisi wakubwa, wajibu wetu na sisi tuwahurumie watoto wao, watupe heshima yetu, lakini sisi tuwahurumie nani? Man tawadha rafa'ahu Allah. Wewe ukinyenyekea Mwenyezi Mungu atakuinua. Man tajabbara qasamahu Allah. Na wewe ukiona kiburi Mungu atakushusha. Lakini tunao walimu wetu, kina mama mwalimu na wengine, kina Mariam Dedesi, walimu wetu wametuzidi kwa umri. Lazima tuwaheshimu, tuwanyenyekee. Ndugu zanguni, ndio kufanikiwa, ndio kufuzu. Kuna vitu vinaleta kiburi kwa mwanadamu. Naomba mnivumilie, nachukua muda kidogo, lakini namalizia. Kitu cha kwanza kinaleta kiburi, mali. Lakini sio watu wenye mali wote wana kiburi. Lakini kuna watu wana mali alafu wana kiburi, lakini si wote. Kitu chingine ambacho kinaleta kiburi, na hiyo mali unaleta kiburi, lakini mali haidumu. Ni kitu kakupa hadia Mwenyezi Mungu, siku akiamua kuchukua anachukua mali yake na akakunufaika. Lakini kitu chingine ambacho Mwenyezi Mungu ametupa kina kiburi, ilmu. Watu wenye ilmu, mimi sina ilmu, mimi najua udhu wangu. Kuna baadhi ya watu wenye ilmu wana kiburi, wakifika mahala watu wote wajue mimi Ukhti Salama na udhu wangu naujua mbele ya mama mwalimu au meza hii, mimi sina ukubwa wowote, nasema hapa na Mungu ananishuhudia. Lazima hiyo elimu yako na ujua udhu wako kutawadha na ukaswali rakaa mbili, lakini mbele za watu wazima lazima tushuke. Haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad. Lakini cheo, una nafasi yako wewe. Wewe hata kama una nafasi ya kiasi gani, lakini hutakiwi kujikweza. Man tawadha rafa'ahu Allah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tuondoke hapo hapo, mwenye kujikweza Mwenyezi Mungu, mwenye tawadha Mwenyezi Mungu anamuinua, lakini mwenye kujikweza Mwenyezi Mungu anamshusha. Cheo na hakina thamani, siku yoyote inakutoka na shika moto. Kasoma ilmu tu haitoki, ilmu utaondoka nayo, isipokuwa wale ambao watazidisha, watazidisha. Wote ukapo hapo kwa umesoma, utaishia hapo hapo. Lakini nasabu vile vile, Ukijijenga, mimi nina nasabu fulani ninajulikana, mimi Salamanda, babangu shekhe, mashehe, sijui babu zangu mashehe, haitafaa hiyo, lazima ushuke. Hapo ndipo tutakapopata pepo. Lakini ikiwa hatupati mafundisho ya Mtume Muhammad, tusidanganyane, tutapata pepo kwa rahma ya Mwenyezi Mungu, lakini amri, kutii, kufuata ni wajibu wetu aliotufundisha Mwenyezi Mungu. Nimalizie, kuna hadithi Mtume sallam anasema, nyenyekeaneni mpaka mmoja asihisi kama amedhulumiwa. Nenda kwenye hadithi al-Bukhari, nini hadithi al-Mukhtar, nenda. Nyenyekeaneni nyinyi mpaka mmoja asihisi kama kadhulumiwa. Yaani mimi nikimwona Bi Mariam nimnyenyekee na ninyenyekee mimi, mpaka fike mimi nione Anti Mariam asione kama nimemdhulumu, wala mimi nsione kama yeye kanidhulumu. Tizameni mafundisho ya Mtume.